Kwa sababu ameshazungumza kwamba watakaopatikana hapa washindi watatu wataenda kutumbuiza, watapata nafasi ya kwenda kurekodi kwenye studio mbalimbali za Dar es Salaam, lakini watashirikiana vile vile na wasanii wakubwa walioko Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo chochote mtakachokuwa mkikifanya, utakaposimama kuperform, hebu usiangalie hapa, angalia kwamba kule mbele kuna nini na nini ambacho mheshimiwa mbunge anakusudia kwenu. Hilo ndio jambo ambalo ni la msingi. Lakini vile vile nimshukuru sana Mkubwa na Wanawe Bwana Fella kwa kuweza kuungana na jitihada hizi kubwa ambazo anafanya mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, na sisi kama serikali kwa kweli tutaendelea kusapoti jitihada hizi kubwa ambazo Fella amekuwa akizifanya kuwekeza kwa vijana, kwa sababu hakuna mafanikio bila kuwekeza kwa vijana. Kizazi kilichopo cha kina Diamond, cha kina Alikiba na wengine kinapita. Maana kikishapita lazima nyinyi ndio mje mchukue nafasi zao. Sasa kama uwekezaji haujafanyika huku chini, watakosa watu wa kurithi hizo nafasi. Kwa hiyo kitu ambacho Fella amekuwa akikifanya mara zote ni mfano wa kuigwa, na tumeshuhudia kwamba vijana wengi ambao wamepita kwenye mikono yake wamefanya kazi nzuri, na sasa hivi wanaweza kusimama wakajitegemea na wakajisimamia wenyewe. Kwa hiyo na mimi naamini mtakapotoka hapa itafika mahali kwamba mtaweza kujisimamia nyinyi wenyewe. Na wako waimbaji wengi ambao wamezungumza changamoto mbalimbali kwamba sisi tunaimba, miaka inazidi kwenda, lakini tunashindwa kurekodi. Na kweli mnaimba, kwa kweli mnaimba. Na kitu ambacho nimekipenda hapa, watu yani mtu ni mwanamuziki lakini vile vile ni entertainer. Kwa sababu ukiwa mwanamuziki afu hujui kuburudisha, nayo ni changamoto nyingine. Muziki wa Bongo Flava si muziki wa kwaya, si gospel music. Gospel music unaweza hapo ukasimama ukaimba tu, ukayumba yumba kidogo tu na watu wakakuelewa, lakini si kwenye Bongo Flava. Lazima usimame uonyeshe manjonjo yako hapa, watu wasikie sauti yako, wasikie ujumbe wako, waone na namna gani ambavyo unaimba. Na ndicho kitu ambacho nimekipenda sana kwenye haya mashindano, kwa sababu watu wanaimba na wanaburudisha. Na nitatoa mfano mdogo. Kuna siku nilienda kwenye tamasha moja, alikuwa linafanyika pale Dar es Salaam. Alikuja mwanamuziki mkubwa sana, sitamtaja jina, ni mkubwa kutoka nchi fulani hapa hapa Afrika. Tumekaa pale mpaka kama saa nane nane hivi, akapanda. Sasa alipopanda watu, au bado hajaanza kuimba, kumbe ndo kaanza. Au bado saa 8, saa 9 anakaribia kumaliza. Mpaka anamaliza watu wamekaa tu. Maanake anaimba lakini hachezi, yani kwa sababu watu wameenda kwenda kucheza, hawa entertain watu. Mpaka akaja akasaidiwa na mwanamuziki mmoja maarufu wa Bongo, akapanda naye, ndio sasa uwanja ukachangamka. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, na nyinyi ambao leo mnajipanga kuhakikisha kwamba mnaonyesha uwezo wenu hapa, msije hapa mbele jamani mkaimba tu hapa. Msiimbe tu, imbeni, lakini onyesha kwamba una kipaji kingine cha kuweza kucheza, kwa sababu sanaa ina mambo mengi. Unaweza kuwa unaimba lakini kwenye mashindano haya leo ukaonekana kwamba haufai, lakini watu wengine wakakuona sawa, huyu kuimba kidogo bado, lakini kwenye kucheza yupo vizuri, ukachukuliwa kwenye upande wa kucheza. Kwa hiyo sanaa ina mambo mengi, si kuimba tu. Kwa hiyo unapokuwa msanii lazima uhakikishe kwamba unakuwa na vitu hivi vyote, kwa sababu hujui utakapoenda kuanguka.